Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Watukufu ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali ya yote tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumsalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nianze kwa kuwahusia, nikiihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maagizo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani inawataka waumini wote ulimwenguni, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale yote aliyowaletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yachukueni na muyafanyie kazi, na yale ambayo aliyowakataza achaneni nayo. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi mazuri ambayo ametujalia sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini miongoni mwa hayo ile leo kujaliwa mimi na wewe tukawa ni miongoni mwa wachache waliochaguliwa na Allah kupewa neema mbili ya afya na muda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragha. Kuna neema mbili watu wengi sana katika ulimwengu huu wamenyimwa au wamepunjwa. Kumkuta mtu mmoja ana vyote viwili hivyo ni nadra mno. Bwana Mtume anasema neema hizo mbili, as-siha, kwanza afya njema. Ukamkuta mtu amejaliwa afya njema, lakini la pili wal faragha, na ule muda wa kuweza mtu ukatenga ukaacha shughuli zako za dunia ukaja kumuitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo mawili kupewa mtu yote kwa wakati mmoja ni nadra mno. Wengi wao wamejaliwa wana afya njema, lakini muda wa kumkumbuka Mungu hawana. Mtu yuko bize China, Dubai, Canada, yuko bize na maisha muda wote. Lakini kuna mwingine amepewa muda wa kutosha, lakini afya hana, yuko ICU, anayetoka hamjui wala anayeingia hamjui, anapumulia kwa gesi, ana muda wa kutosha wa kuswali hata rakaa 200, lakini afya njema kufanya hayo hana. Lakini sisi Mwenyezi Mungu leo ametujalia afya njema, japokuwa hivyo hivyo ya kuungaunga, lakini tunayo. Lakini Allah pia ametujalia muda. Insha Allah muda huu Mwenyezi Mungu auweke katika mizani ya mema yetu kesho siku ya Kiyama. Ndugu zangu, leo nataka niwakumbushe maneno yanayosema hivi: thalathatun laysa laha iyabun, alwaqtu waljamalu washababu. Thalathatun laysa laha iyabun, alwaqtu waljamalu washabab. Na hii ndiyo hutuba yetu fupi leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni muombe tu Mwenyezi Mungu aitoe katika moyo wangu na aingize katika mioyo yenu. Mambo matatu Yakishakupita hayarudi tena. Thalathatun laisa laha iyabun, mambo matatu yakimpita mwanadamu huwa hayarudi tena, kilichobaki ni majuto. Cha kwanza alwaktu, muda ukipita ukashindwa kumwabudu Mola wako ipasavyo, ukashindwa kumtumikia Allah na Bwana Mtume Muhammad ipasavyo, muda ukishapita tena inaitwa jana, wala ile jana haitarudi tena. La pili, aljamal, uzuri. Uzuri wa sura ukishapita katika umri huu wa ujana unakwenda kuzeeka, hata ukitumia krimu ya aina gani uzuri wako hauwezi kurudi tena. Iwe mwanamama, uzuri wako wa ujana usitegemee krimu zitarudisha ujana wako, au wewe kijana wa kiume uhandsome boy wako wa miaka 20 mpaka 30 40, usitarajie ukifika miaka 60 70 utarudi tena, hata uwe na pesa kiasi gani. La mwisho, washabab, ujana. Ujana ukishapita haurudi tena, na hii ndio hutuba yetu leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, thamani ya ujana. Na nikizungumza ujana na kusudia tokea mtu anabaligh mpaka miaka 45. Leo nataka nizungumze na vijana wanao kuanzia miaka 10 mpaka 45. Ukiwa ndani ya eji hii, naomba tusafiri pamoja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini hata wewe uliyepita 45 kwenda juu, umepitia katika umri huu, hebu sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Kama sehemu uliteleza bado haujachelewa, japokuwa umepita, unaweza ukarekebisha mahusiano yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ninapozungumza umri wa ujana, nazungumza umri ambao unapendwa sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninapomzungumza kijana, ninamzungumza mtu anayependwa mno na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nikimzungumza kijana, ninamzungumza mtu ambaye anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ushahidi hadithul Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema: ayuha shabu at-tahir almustaqimu anta afdalu indi min ba'dhi malaikati, ewe kijana uliyenyooka unayempenda Mungu na Bwana Mtume Muhammad, ambaye umesimama katika sirata almustaqima, hauna fitna, hauna majungu, hauna nini, anta afdalu indi, Mungu anasema wewe ni bora mno kwangu na kupenda sana, min baadhi malaikati, hata kulikoni baadhi ya malaika wangu wengine. Kijana anapendwa sana na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad hata kulikoni baadhi ya malaika wengine. Umri huu wa ujana, ndugu zangu Waislamu, ni umri ambao haraka mno Muislamu ama kijana kukupeleka peponi, kwa sababu miongoni mwa watu saba ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amewatabilia siku ya Kiyama watapata pepo siku ambayo haitakuwa na kivuli, mmoja wao Mtume kamsema washabun nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye amekuwa amelelewa katika mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini umri huu wa ujana ndio umri ambao hatari mno, ni haraka mno kumpeleka kijana katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Miongoni mwa masali ambayo Muislamu ama mwanadamu ataulizwa kabla ya kuhukumiwa ima ende peponi ama motoni, sali moja atakaoulizwa, an shababihi fima abla, Ujana wako uliumalizaje? Uliuchakazaje umri huu wa ujana? Ndugu Muislamu, mwenye katika historia ukisoma katika maandiko mbalimbali yanayohusu Allah na Bwana Mtume Muhammad, vijana ama watu waliofanya makubwa katika dini hii walikuwa ni vijana. Vijana, ukisoma historia ya Nabiyullah Ibrahim, Nabii Ibrahimu aliyafanya makubwa akiwa na umri wa miaka 17. Historia inasema alivunja masanamu akaondosha shirki katika mji wake. Ilikuwa ni siku ya Idi, watu wametoka kwenda katika Idi zao, Ibrahimu kabaki nyumbani, anaambiwa bana twende bana tukatembea. Ah, mimi leo ninaumwa. Baadaye Ibrahimu akachukua shoka akaingia katika lile hekalu lao akavunja yale masanamu, kisha akambakisha sanamu mmoja, akachukua shoka akamweka begani. Watu wanarudi kuangalia masanamu yao yamevunjwa, wanaulizana, man faala hadha bialihatina, nani kafanya kazi hii katika miungu yetu? Watu sijui sijui. Mmoja akasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Fatan, herufi tatu tu, feite na alif, fatan. Tumemsikia kijana mmoja. Huyo mtu mmoja anatoa ushahidi kwamba tulimsikia kijana mmoja akiwataja miungu yetu kwa lugha mbaya, jina lake anaitwa Ibrahim. Kijana mdogo wa miaka 17 amevunja shirki akaisimamisha tauhidi katika umri wa miaka 17, historia ambayo itaendelea kusomwa ila ya mamari duhuri mpaka Mwenyezi Mungu anasimamisha kiyama. Huyu ni kijana. Si hivyo tu, Mwenyezi Mungu anawategemea sana vijana katika kuihami na kuitetea dini. Ukisoma katika Suratul Kahfi, katika sura hile moja ya kisa kinachosimuliwa mule ni historia ya vijana. Allah anasema katika Qur'ani, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Hii ni tarikhi ya vijana, tena fitya. Innahum fitya, hao ni vijana. Allah anawasifu kwa kuwazungumza kwa lugha nzuri, innahum fitya, hao ni vijana wa sawasawa ambao amanu bi rabbihim, sifa yao ya kwanza ni kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kijana anayetakiwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu, sio kijana ambaye anateremsha suruali chini haipo, juu haipo, anatembea kana kwamba anataka kuanguka. Innahum fitya, hao ni vijana amanu birabbihim, walimwamini Mola wao, wazidnahum huda. Allah anasema na sisi tukawaongezea maarifa ya uongofu. Vijana hawa historia yao, baada ya kugundua wanachokifanya sio sahihi, wakaunga grupu lao la watu wasiozidia 10. Wakasema hii ibada tunayofanya si ibada sahihi, tunatakiwa kumrudia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kwenda sehemu ya mbali kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanatoka katika nchi yao. Vijana wale, historia inasema wakati wanaondoka katika mji ule, fatabi'ahumul kalb, kuna mbwa akawa anawafuata nyuma. Vijana walivyogeuka wanamkuta mbwa anakuja, wakahofu, mbwa huyu tukiambatana naye anaweza mbele ya safari huko akaenda akabwaka akabweka njiani, tukafatwa tukafedheheka, jambo letu likawa halina siri tena. Wakaanza kumpiga na kumfukuza mbwa yule. Mbwa kwa kuwa lengo lake lilikuwa ni jema, katika Suratul Kahfi kisa hiki kipo na Imamu Qurtubi anaeleza katika kitabu chake historia hii. Yule mbwa farafaa yadaihi ila samaa, mbwa akanyanyua mikono mbinguni kana kwamba anashtaki kipigo cha vijana wale. Faantaqaha Allah, Mwenyezi Mungu akamtamkisha mbwa yule kwa lugha fasaha ya Kiarabu, anawauliza lima tadribunani, yawaje mwanipiga? Walima taktulunani, yakuwaje mwataka kuniua? Waqad araftu Allaha min qabli an ta'rifuhu bi 40 sana, mimi namjua Mungu kabla yenu miaka 40. Nyinyi kujua Mungu jana tu mshakuwa madarueshi tayari. Inni araftu Allah, mimi ninamjua Mungu kwa miaka 40 kabla yenu, naombeni tundokeni pamoja. Wanafatana naye mbwa yule, wanakwenda wanaingia katika pango. Vijana wale wanalala miaka 300 na kidogo. Wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, mbwa amelala mlangoni anawalinda watu wema wale. Ndio mbwa pekee katika Qur'ani ukisoma kalbun unapata thawabu 30. Sio mbwa wako huyu, kafu 10, lam 10, be 10, kalbun. Ndugu zangu, hawa ndio vijana ambao walikuwa tayari kumtetea Mwenyezi Mungu, waliutumia vizuri umri wao kwa ajili ya Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikupe kisa cha mwisho. Nataka tusafiri kwa pamoja leo tukamwangalie Bwana Mtume Muhammad pale Madina akiwa mwaka wa 9 anaandaa jeshi lake kwenda Ghazwa Tabuka. Ndio vita vya mwisho Bwana Mtume Muhammad anapigana. Vita hivi vinaitwa kwa jina lingine Ghazwatul Usra, vita vya hali ngumu ya uchumi, kwa sababu mwaka wa 9 umekuwa mwaka mgumu kiuchumi. Mwaka wa 8 kuna vita vingi Waislamu walipigana, kuna Fathi Maka, Ghazwatu Khaybar, Ghazwatu Khandaq na vinginevyo. Bwana Mtume Muhammad amekaa na sahaba wake, anawahimiza watu watoe mali zao fi sabilillah. Jirani ya Bwana Mtume Muhammad wakati huo hapa amekaa katoto kadogo kana umri wa miaka 9, ndio role model leo wetu wa mchezo. Kijana huyu anaitwa Umair ibn Saadi al-Ansar. Umair ibn Saadi amekaa jirani ya Mtume Muhammad, ndo kijana ambaye alikuwa hapendi kuwa mbali na Mtume. Kijana anawaona masahaba wanavyokuja kutoa mali zao fi sabilillah. Kijana anamuona Abdurrahman ibn Aufi amekuja na zigo lake la mali begani, analiwaga mbele ya Bwana Mtume Muhammad kwamba vitolewe fi sabilillah. Anamuona Abu Bakari Siddiqi anakuja anatoa mali yake fi sabilillah. Anawaona, anawaona, anawaona. Kijana huyu wallahi alifurahi sana kuona watu wanafanya vitu vile kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad. Kijana akatoka moja kwa moja anaelekea nyumbani kwa babake kwenda kumpa habari. Lakini wakati huo baba mzazi wa huyu kijana alikuwa ameshafariki. Huyo bwana Saadi mwenyewe alikuwa ameshakufa. Kijana huyu alikuwa akilelewa na baba wa kambo akiitwa Julas ibn Suwaidi. Anamwambia, ya abi, ewe babangu, lau raaita ma fa'alahu Rasulullahi wa ashabu, wallahi ungekuwepo leo ukayaona mambo aliyoyafanya Bwana Mtume Muhammad na sahaba wake, lama abqaita fil baiti shay'an, wallahi hapa nyumbani leo usingeacha chochote, vyote ungepeleka fi sabilillah. Taarifa njema mtoto kaja nayo kwa baba, anamueleza matukio aliyoyaona akiyafanya Bwana Mtume Muhammad na sahaba wake. Yule baba anasema, sikiliza jibu la mzee: in kana Muhammadun sadiqan fima yaqul fanahnu sharru min hamir, ikiwa Muhammad ni mkweli kwa hayo anoyasema, eti ukitoa mali unapata pepo, ukitoa hiki unapata hiki, basi Waarabu wote wa Makka na Madina tutakuwa hatuna maana, afadhali punda.
Na ukimsikia Mwarabu amemtolea mfano punda, maana yake hilo jambo la uongo wala halikubaliki, maana yake mzee anapinga hakuna pepo. Mtoto aliumia sana. Kijana huyu wa miaka 9 10 aliumia mno. Anamwambia, ya abi, ilikuwa hakuna katika ardhi hii mtu ninayempenda baada ya mtume wa pili ulikuwa ni wewe. Walakinna alyawma laqad qulta maqala, leo umeongea maneno ambayo in akhfaituha, nikiamua niyafiche maneno haya nisiyaseme kwa mtume, laqad khuntu Allaha warasula wa dini, itakuwa nimemfanyia khiana Mungu na mtume na nimeifanyia khiana dini yangu nikisema ninyamaze kimya. Wala in akhbartuha rasul Allah, lakini nikienda nikamwambia mtume kwamba umeongea moja mbili tatu, fadhahtuka ya abata, nitakuwa nimekufedhehesha sana baba. Lakini wala ukhbiranna biha rasul Allah, bora nikamwambie mtume nikufedheheshe kuliko nikuifedhehesha dini yangu. Kijana wa miaka 9, kijana anatoka pale mbio, anakuja kwa mtume, anamwambia Rasulullah, baba yangu ameongea moja mbili tatu. Kawaida ya mtume ukimpelekea taarifa kwanza anaihakiki. Akawaita yule baba, akaja akawakusanya baadhi ya sahaba wengine, akamwambia kijana huyu ameongea kadha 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 kadha, unasemaje? Yule mzee aliruka kama kakanyaga moto. Hapana, wallahi laqad kadhaba alayya Umair, kaniongopea kijana. Akawa analia. Unajua mtu mzima akilia kidogo unaweza kuona ah, kijana muongo siku hizi bwana, vijana siku hizi hawafai bwana. Mzee analia mchozi. Kijana akafedheheka, akawa anamwangalia mtume huku analia. Kijana anaelekea yeye ndio kuwa muongo sasa, mtu mzima analia, na mara nyingi ukweli unakuwa kwa mtu mzima kwa haraka haraka. Yule kijana alichofanya akanyosha mikono yake kwa Allah. Allahumma, kijana anasema ewe Allah, anzil ala rasulika bayanan lima qultuhu ya Rasulullah, ewe Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtelemshie mtume wako mimi ama mkweli huyu mzee wangu. Basi shekhe, kupita dakika 5, watu wa tarehe wanasema uso wa Bwana Mtume Muhammad ukaanza kubadilika sura, unakuwa mwekundu. Qur'ani wahyi unatelemka, kwa sababu Qur'ani ni maneno mazito. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila, Allah anasema tunayatelemsha kwako maneno mazito. Na masahaba wanahadithia, Ibn Abbas anasema wakati mtume wahyi unatelemka, hata kama alikuwekea mkono wake katika paja lako huwezi kuutoa pale kwa uzito wa wahyi. Baada ya muda mtume akawa sawa, akapambazuka, akaisoma aya moja katika suratu Tauba, yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim, mpaka mwisho wa aya. Allah amekuja kumsapoti kijana huyu kwamba huyu bwana anaapa kwamba hakusema hayo maneno na hakika ameyasema kweli na ameshakufuru baada ya kuwa alishakuwa Muislamu. Akitaka atamke shahada tena, kili kuanzia sasa hivi ameshakuwa kafiri. Mtoto wa miaka 9, kijana huyu anateremka Jibril wingu wa saba kuja kumpa support, kumshika mkono na kumdhalilisha mtu mzima ambaye alienda kinyume na tauhidi ya Allah. Ndugu zangu, namalizia nikisema hivi, umri huu wa ujana ndio umri ambao unapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kijana ndio mtu ambaye anategemewa kuiendeleza na kuihami dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kijana ndio mtu ambaye anatakiwa awe wa kwanza kuhakikisha anaitunza na anailinda amani ya nchi husika anayoishi. Leo akionekana kijana huko mtaani akawa anajidai kwamba yeye ni Muislamu, lakini nikawa ndio mtu wa kwanza kuvunja amani ama kuashiria uvunjifu wa amani, huyo si kijana wa Kiislamu. Uislamu unataka amani, Uislamu unataka upendo, Uislamu unataka kukubaliano, lakini Uislamu unataka watu waheshimiane, wapendane. Ndio Uislamu.
Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie katika waja wake wema wa kuyasikiliza haya na kuyafuata. Fa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alimin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر وانتهوا ما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وصاه كتابك وضمه، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى ناطق بالصواب زاهد الأواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن ذي النورين والبرهان الذي استحيت منه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب باب العلوم والحكم والآداب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض على بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزاهد الشاكر وأبي عبيدة الصابر الزاهد، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعلي كلمة الحق والإيمان والدين وقوي شوكة الإسلام وانصر جيوش المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد والحمد لله على الكمال. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.